Hili ni eneo ambalo nawapa darasa huru watazamaji wengi sana kupata elimu kuhusiana na magari yetu na vifaa vyote vilivyozunguka ndani ya gari, nje mpaka ndani ya gari yetu. Leo nimeamua kutoa elimu kuhusiana na kifaa ambacho watu wengi sana wanakuwa wanafanya service, wanakichukulia kama sio kitu cha lazima sana, lakini mimi leo nataka niwaambie ni lazima sana na ni muhimu sana kuweza kuangalia vitu kama ifuatavyo. Leo nimeamua kuzungumzia kuhusiana na air filter. Watu wengine wanaita air cleaner. Hichi ni kifaa ambacho kazi yake kubwa ni kuchuja hewa inayotoka nje ya gari kuingia paka moja kwa moja ndani ya engine. Hewa inayotoka nje kuingia ndani ya gari ina umuhimu mkubwa sana katika engine, maana yake bila hewa hiyo basi hakuna kitu chochote kinachoweza kuendelea. Yaani ile katika chamber ya engine, yani combustion chamber, hakutakuwa na hali yoyote ya ulipuaji wa moto kwa sababu hewa itakuwa imekosekana. Hewa hii basi inayotoka nje kuingia katika engine inakuwa katika hali tofauti, inakuwa katika hali ya uchafu pamoja na bakteria na vitu vingi sana ambavyo vipande ambavyo unakutana navyo barabarani. Hewa ile ikienda moja kwa moja katika engine inaweza kuleta madhara makubwa sana, hasa katika piston na kuweza kupata matatizo katika engine yako. Kifaa kinachoitwa air cleaner kazi yake ni kuchuja ile hewa yote inayotoka nje na kuacha uchafu wote ukiwa katika air cleaner na kuingiza hewa ndani ya engine ikiwa katika hali ya usafi na hali fulani ambayo hewa inahitajika. Kabla hewa hiyo haijafika katika engine, inapita katika kifaa kinachoitwa airflow sensor. Kifaa hiki kazi yake ni kupima hewa inayoingia katika engine. Sasa basi, air filter inapokuwa chafu inaweza kuleta madhara mengi sana katika engine yako. Kwanza kabisa, inaweza ikaruhusu uchafu mwingine kuweza kuingia ndani ya engine, ambapo itachafua ile airflow sensor na kufanya gari yako ishindwe kutambua kiwango cha hewa kinachoingia katika engine yako. Kiufupi, airflow sensor ina sense kutokana na hewa yote inayoingia katika mzunguko, yani inayoingia katika engine ya gari yako. Sasa basi, vitu vya kuzingatia. Hakikisha air cleaner yako ya gari yako inakuwa safi kipindi ambacho unafanya service. Hata kama wewe asubuhi ukiwa unawasha gari yako, kama utaratibu nilioeleza hapo awali, unatakiwa uangalie maji, uangalie oil na uangalie vitu vingine katika gari yako kwa ajili ya kuangalia usalama wa gari yako. Kitu cha msingi ni kuangalia air cleaner, kwa sababu bila hewa gari haiwezi kuwa na nguvu. Yani moja ya sababu ambayo inaweza kusababisha wewe ukaweza kupata madhara kutokana na air cleaner yako kuwa chafu ni gari kutumia nguvu nyingi sana, lakini ikawa performance yake ni ndogo, na pia inaweza kutumia mafuta mengi sana. Kifupi, air cleaner ni kama pua, yani kama pua yako inavyoweza kuzibwa, unapata tabu sana kuweza kufanya shughuli nyingine, na pia unaweza pia kupoteza maisha yako. Kubadilisha air cleaner ni rahisi sana, hata kama wewe sio fundi, ni jambo rahisi sana, kwa maana watengenezaji wa gari kifaa cha air cleaner wamekiweka kipaumbele kwa kukiweka juu sana. Kinatumia muda mchache sana na bila kutumia spana yoyote. Kuna loki ambazo zinakaa katika air cleaner housing, ambazo loki hizo unaweza kuziondoa kwa mkono na kutoa housing ya air cleaner na kukutana na air cleaner yako hii hapa. Unaweza ukaenda dukani ukanunua air cleaner kama hii, ukaweza kuja na kuireplace katika gari yako na kuhakikisha gari yako inapata hewa safi kwa ajili ya kuweza kupata msuguano mzuri na nguvu nzuri sana katika gari yako. Kwa kawaida katika gari kunakuwa na vitu ambavyo vinatakiwa vibadilishwe kila baada ya muda, yani kila baada ya kilomita unatakiwa ubadilishe baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni periodical, yani unaweza kufanya service na kubadilisha baadhi ya vitu. Watu wengi imani yao imekuwa kwamba service ni kubadilisha oil na oil filter peke yake. Hapana. Kifaa hichi cha air cleaner kazi yake ni kubadilishwa kila baada ya kilomita kutokana na namna gani air cleaner hii imetengenezwa. Kuna magari tofauti na kuna kila aina ya gari na kilomita ambazo zimepangiwa kutumika katika gari hiyo. Ni vizuri sana kuangalia air filter yako kutokana na hali ya hewa ya vumbi na uchafu. Kama umetoka safarini, pia ni rahisi sana air cleaner hii kuchafuka. Watu wengi wamekuwa na imani ya kutumia upepo kusafisha air cleaner hii. Inawezekana kweli ukasafisha ikiwa katika hali ya usafi kama nyeupe kama hivi, ikiwa na vumbi kiasi unaweza ukapiga hewa, yani pressure ya hewa Kuweza kuisafisha air cleaner hii. Hope umeelewa na umepata elimu nzuri sana kuhusiana na air cleaner. Kama una swali ama ushauri au una jambo lolote ambalo ungependa tushare katika darasa huru ama toolbox, unaweza kutucheki katika fan page yetu at 5geartz au unaweza kunicheki mimi Jerry at Instagram page yangu at 255jerry, tuweze kushauriana au jambo lolote kama unapenda tuliongelee zaidi katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya 5 Gear.